Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari, habari tulionayo ni ile ambayo inasikitisha katika nchi ambayo wenyewe ni Waislamu wenye msimamo na huruma, lakini inafikia ama muumini huyo kumweka mwenzake katika chumba ambacho kistahili kulala labda nyoka ama wadudu wabaya. Hii imetokea ndani ya jiji la Chake Chake ambapo mfanyakazi mmoja wa hoteli fulani amelazwa au anaishi katika chumba cha jenereta, ikiwa ndiyo makazi yake, kulala, kupika na kila kitu katika chumba cha jenereta. Je, hii ni haki?
Jina naitwa Hamisi Razaki Hamisi, ni mratibu wa maafa Pemba. Mimi kubwa kwa ujumla ambalo kwamba nilitolea maelekezo ni swala zima la mfanyakazi katika hoteli hii ya Chake Chake ambaye analala katika chumba cha jenereta. Hili ni eneo ambalo kwamba halikukubalika na sisi tumempa siku 3 kuchukua hatua ya kumhamisha mhusika kwa usalama wake na kwa usalama wa hoteli, kwa sababu mfanyakazi huyu anaishi katika nyumba hiyo, katika eneo hilo akiwa anafanya shughuli za mapishi pamoja na kulala. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatari kwa usalama wake na eneo ambalo kwamba limezunguka, hususan katika eneo hili la mji wa Chake Chake.
Sababu ile generator limetwa juzi tu, si muda mrefu sana. Lilikuwa lile dogo ambalo liko pembeni pale, liko lile pale. Kwa hiyo ina maana lile generator limetwa juzi tu. Sasa yule jamaa na sasa hivi ana wiki ya tangu atoke na fire, lakini bado hajatoka. Kwa hiyo lile akitoka yule pale, ina maana vile makorokoro yale ya pale yatakuwa huko huku ndani pale, generator linakuwa liko hewani, yani liko peke yake. Kwa usalama wetu na pamoja na taaluma aloitoa na tumeipokea na tutaifanyia kazi. Hapa mimi nipo kama chef, lakini muda mwingine nipo kama mtu wa reception.
Majina naitwa Hassan Haji Hassan, ni afisa wa afya na mkaguzi wa afya kutoka Baraza la Mji Chake Chake. Tuko tangu jana tumeanza zoezi la ukaguzi wa mahoteli yaliyopo ndani ya wilaya ya Chake Chake, na ukaguzi wetu umelenga hoteli, nyumba za kulala wageni na nyumba zenye kuchukua mikusanyiko mikubwa ya watu kama zile nyumba za wajasiriamali wanaotembeza bidhaa maeneo mbalimbali. Katika ukaguzi wetu huu wa mahoteli kuna changamoto mbalimbali tumeweza kuzibaini ambazo uwepo wake unaweza ukasababisha maafa au unaweza ukasababisha maradhi ya milipuko yakiwemo matumbo ya kuharisha na kutapika.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.